Niko hapa Kileleshwa. Kileleshwa hapa karibu na Kileleshwa polisi.
Harmonize has punched me in front of the OCPD of Kileleshwa. Yes, please. Amenipiga ngumi mbele ya OCPD, mbele ya Mike Mbuvi Sonko. Amenipiga ngumi mbele ya inside the police station. I'm bleeding. And it's because I gave him money and he refused to perform. So tukamwambia arudishe pesa. Alafu sasa pale mimi nikiongea, Harmonize ameongea for 1 hour. Mimi nikasema police is my witness. Nikasema Harmonize, hakuna haja tupigane. Nilikupa hela, umeshikwa, uko polisini. Sitaki kukuaibisha, wewe ni ndugu yangu. Yeah? Twende Mombasa tufanye show kwa sababu ushalipiwa. Jana ulikataa kwenda Kokoriko. Juzi umefanya shida kule Captain and I covered you. Yeah? Nikiongea hivyo amenipiga left, ndio hii. It's bleeding. I'm going to report there. And OB. Harmonize will not leave this station until my lawyer gets here.
Yes.
What your word? I don't know who they're talking to. I don't know. Lakini nataka kuambia media Harmonize ameshikwa kule ni mabusu. Mabusu times 2. He was trying to con four clubs. I took money from, what is it called? 33 Havens. I took money from Mike Mbuvi Sonko. I took money from Kokoriko. Yeah? And he took money from Captains. Yeah? And he was refusing to do, yesterday refused to do the show. I begged him, I've not slept. Shika hivi bro. This I was performing yesterday. Sijalala kwangu. Sijalala kwangu. This I was performing.
Organized for Harmonize and that you are not involved in the organizing.
They're right. And that's what I told them. They were right. And I told them, as well, the organizers say no, bring the money. We can't do the shows. You get? They're right. The organizers are right. They came to me and they told me, Eric, we had a prior contract with Harmonize that says he cannot do shows without our knowledge. Unasikia? It's called the Melamani. They came to me last night. Nikaambia Harmonize, bro, kumeumana. Kumbe kuna clause nasema huwezi enda. Chukua pesa ya Sonko mpe, chukua pesa ya Kokoriko mpe, chukua pesa ya Gateway mpe. Kwenda pumbavu, usinifuate, usiniongeleshe. Akapanda juu, nimelala. Nimelala nje ya hoteli ya Harmonize. Juu nilikuwa najua anaweza change flight aende. Nikasema hii aibu haitakula ndugu yangu. Akashikwa asubuhi, sio mimi. Ameshikwa na Volume Clubs 4. Amekuja amejifunga kwa room. Amejificha kwa room, kwa master bedroom. Polisi wameangalia rooms, amejificha kwa master bedroom hivi, amepatwa ndani ya room yake huko 6202, 1602 inaitwaje? Ha? Lamek. Penye nilikuwa nimeenda nikampatia pesa akafanya advance. Akashikwa, nikapigiwa simu, ndugu rafiki yako ameshika, kuja umtoe. That's why I'm here. Nikamwambia while we are behind these walls, tutoke hapa kama media tutafute story. Amenipiga ngumi.
President.
Yes.
So
Paka wale wangu fika na nilipo. How much is that? I use my mouth to tell jokes. I use my this is mimi si boxer bro. Yeah, I'm not a runner. I talk. Yeah. Ndio hiyo bro.
So you're the complainant.
Wamenyang'anya simu ndio ikauke. Ushaelewa?
So you're the complainant.
See that. Please, please tell Kenyans they should not delete the video. I have the full video. Huh? Yeah?